Tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye makanisa yetu, mita yetu, kadhalika na kwingineko. Wakati tukiendelea kuhamasishana machache kuhusiana na sensa, anwani ya makazi, kila kitu kinakuwa kinakwenda vizuri kabisa. Mtangazaji wako Azamu niko hapa na mengi mazuri ya kuweza kukuhabarisha. Ninaye katibu wa Mbeya Mashariki, Dayosisi ya Konde. Katibu, karibu sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam, tuna vijana hapa Dayosisi ya Konde. Tumeona vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea, hasa ukiangalia namna ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba kiti kitoke kule Tukuyu na kuja hapa Mbeya mjini. Hii hali imekaaje na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Kwa sasa ni kuna sintofahamu. Unajua kati ya mambo yanaanza kulikuwa kuna mambo mengi sana yameongelewa, kama yale ya askofu kuiba milioni 300, lakini leo tunaona ofisi wanaenda kuweka hapo hapo tulipoambiwa askofu ameuza ile eneo na nyewe ndo anaenda hapo hapo. Kwa wajipimie vitu, wajipimie. Yaani kwamba hichi mwa tuliambiwa kipo hivi, sasa hivi kipo hivi. Vitu vingi mlikuwa mnaambiwa tofauti. Mliambiwa swala la kiti, mmekutana na askofu. Mmeambiwa askofu ni ameuza ofisi, mmekuta ofisi bado anayo. Ile pale ilipangishwa na tukawaambia kabisa ilipangishwa ile, wamepangiwa CRDB sehemu tu. Lakini vile vile nadhani sasa hivi kuna sio utaratibu. Yaani kuna wajumbe wa halmashauri kuu wamechaguliwa siku moja, askofu siku moja. Alafu yani waliochaguliwa kuwa maaskofu wakuu siku moja. Yaani askofu kweli wa kumchagua siku moja hivi hata mzee wa kanisa hawezi kumpata hivyo. Askofu hawezi kumpata. Kwa yani mimi ningewashauri tu sasa hivi ni muda wa kupima. Mmeambiwa mengi sana ya uongo ambao sio kabisa. Yaani askofu hichi, askofu kile, lakini nadhani wengi wenu mmeshayaona. Sawa, hatuwakatazi mwache kuabudu, hapana, endeleeni na Mungu wenu mnayemwamini, kwa sababu hamtumikii Mwakihaba wala Mwaikali. Endeleeni na Mungu wenu mnayemwamini. Lakini ukweli ni sio gharama kama uongo. Angalia fedha zinazotumika kwa ajili ya kumchafua tu Mwaikali. Ni fedha nyingi. Watumia nguvu sana sana. Sijui lini. Yaani mimi sana sana labda ni watu kusema eti tunaenda na polisi. Hapana, Mwaikali hayupo hivyo. Alafu yuko vile kama hata walikuwa wanaambieni sijui askofu shida yake nini, hapana. Sio Mwaikali. Hana tatizo yule mzee. Kwa mimi ushauri wangu ni huo, kwamba mpime maneno mnayoambiwa na huo upande ambao mnaushabikia kwa sasa.
Tumeona Mwakihaba anaenda kusimikwa, kuwekwa wakfu. Hili kama vijana wa Dayosisi ya Konde mnazungumziaje? Mnakubaliana na uchaguzi ama hamkubaliani kutokana na mgogoro binafsi ama mgogoro wa kanisa ama mgogoro wa washirika wazima?
Kwanza asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Kwanza ule sio uchaguzi, ni uteuzi. Tunasema ni uteuzi kwa sababu uchaguzi una taratibu zake za kufuatwa. Na msimamizi wa uchaguzi anakuwa ni yule askofu ambaye yupo madarakani. Ndiye anawajua hata wajumbe wa kumchagua askofu. Lakini ule haukuwa uchaguzi, uligubikwa na polisi, na ule uchaguzi uteuzi ulifanya na show, ni kinyume cha katiba na utaratibu.
Ilikuwa ni uteuzi. Na askofu, na uaskofu ni mchakato.
Na ndio swala ambalo
Huwezi kumpata askofu ndani ya siku moja.
na uaskofu ni mchakato, linatupa kigumizi kwa sababu hakuna matangazo yaliyofanyika ya kumchagua Mwakihaba makanisani. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa huu uchaguzi ulitoka wapi? Yaani tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi tupo njia panda. Lakini pia Mwakihaba kama mtumishi wa Mungu tulitegemea atasimama kwamba siwezi nikasababisha mgogoro kwa ajili ya cheo. Matokeo anatangaza kwamba mchungaji akinisumbua naweka ndani, mchungaji akifanya nafanya hivi. Sasa yani sio mchungaji wa kiroho, ila ni mchungaji wa kimabavu wa michongo, kwamba yuko tayari kwa shari na kwa lolote. Je, tutamuelewa atapoja kutuhubiria?
Sawa, katiba inasemaje juu ya
Katiba ya Dayosisi ya Konde inasema mkutano mkuu utaandaliwa na halmashauri kuu ya dayosisi, au kama askofu amewekewa pingamizi ya kuondolewa, makamu wa askofu ataitisha mkutano mkuu kwa kutumia halmashauri kuu ya dayosisi. Sasa je, ule mkutano uliitishwa na nani? Na sasa kama huo mkutano haukufuata kanuni za kikatiba, yeye ni askofu wa dayosisi ipi? Maana mkiniambia ni askofu wa dayosisi ya Konde, dayosisi ya Konde ni katiba iliyosajiliwa kisheria, na wote wanaoishi katika dayosisi hiyo wanaongozwa na kanuni za katiba hiyo, na yeye ataendesha dayosisi kwa kanuni zipi wakati anazivunja?
Hata mwenyewe alisema mwenzie ameivunja.
Sasa hizo hapo mwandishi, tukwambie tu ukweli, hakuna uhalali, ni uchu wa madaraka, wanalivuruga kanisa. Kilichokuwepo pale ni kuvurugana, kanisa linavurugika. Na sisi tunataka tuwaambie tu Wakristo, watu wao na utulivu. Kanisa linaongozwa kwa taratibu. Kuna kanuni zipo kikatiba.
Ongea sana.
Hizo katiba tuzifuate. Sikilizeni viongozi wenu wanasemaje. Pamoja na kitu kingine kinachonishangaza, hawa wachungaji kwa nini wasifuate katiba? Wapo kwa mujibu wa katiba, wamesoma kwa mujibu wa katiba, wameapishwa kwa mujibu wa katiba, wamewekwa kazini na katiba. Leo wanakengeuka, wanamfuata mtu aliyekwenda nje ya katiba. Mimi naomba turudi kwa Mungu wa kweli.
Sawa, tumsikize na mama hapo juu ya naam.
Kabla hajaongea mama, kwanza kidogo, kwa sababu inatakiwa hapa tuelewane kidogo, ndugu mtangazaji. Ndugu yangu hapa ameongea mambo ya kikatiba. Wengine tunaweza tusizijue hata katiba zinaendeje kwa sababu hatujazisoma. Inawezekana tukaanza kuzisoma baada ya mgogoro kutokea. Lakini kuna mambo ambayo yanaonekana. Maana wengine wanasema bwana, hata kama hujui kusoma picha unaweza ukaiona.
Ndiyo.
Mchakato mzima uliofanyika, kwanza mimi niseme kwanza, swala zima hapa tulilokuwa tunalisikia hata Wakristo na sisi vijana lilikuwa ni kwamba uhamishwaji wa kiti haujafuata utaratibu. Kwa hiyo sasa kiti kilitakiwa kifanye nini? Kirudishwe Tukuyu. Sasa tunaanza kujiuliza, unaposema hakijafuata utaratibu, ni utaratibu gani ilitakiwa mufuate? Kwa sababu moja, tunachoona sisi Wakristo tunaona tu kwa macho ya kawaida. Kiti kinapoondolewa mahali husika ambapo ilikuwa ni Tukuyu, sawa, kilienda kufanyiwa ibada. Kwanza tusiseme tu kufanyiwa ibada, mchakato mzima wa kuhamisha kiti sio Mwaikali aliyekuwa anaamua kwamba kiti kiame. Ilikuwa ni halmashauri nzima ya dayosisi ambayo halmashauri na wachungaji ndio waliokuwa wameamua. Sasa kama waliamua wenyewe, swala la kusema Mwaikali ndio alihamisha makao makuu alafu anaingia mwenyewe kwenye tuhuma kwamba huyu ndio aliyeharibu ni nani? Na kwa fununu wenyewe wametuambia, wachungaji wenyewe, kwamba Mwaikali alikuwa anakataa kuhamisha dayosisi. Alikataa kwamba hatuwezi, lakini wenyewe wakamwambia acha uoga. Alafu wakasema sisi ndio halmashauri, sisi ndio tunaoamua. Kwa hiyo wewe Mwaikali utafuata kitu tulichoamua sisi. Anyway, Mwaikali akawakubalia wahamishe dayosisi na wakasema tupeleke elimu kwa Wakristo. Wakapeleka elimu na askofu msaidizi wa askofu akiwa Geoffrey Mwakihaba ndiye alikuwa mwenyekiti wa kutoa elimu kwa Wakristo kwamba kwa nini tunahamisha makao makuu. Walitoa elimu na makundi ya vijana walikuja kutuambia, wakatuaminisha. Baadaye tukashiba, tukaelewa kwamba kumbe makao makuu yatahama, kumbe wachungaji wote wamekubaliana, hebu yaache yahame. Michakato ilianza kuhamisha dayosisi.
Ndiyo.
Wameenda kufanya maombi pale. Kwanza nyaraka za dayosisi zikahamishwa taratibu taratibu, hakuna mtu yeyote ambaye alileta chokochoko pale katikati. Baadaye inaenda kufanyika ibada maalum Cathedral Tukuyu, ambapo ilikuwa kanisa kuu. Limefanyika pale ibada, hawakufanya watu wa Mbeya. Waliokuwa wanafanya ibada ni wachungaji na wakuu wa majimbo, na lakini wakiwepo Wakristo wa Tukuyu wamefanya ibada na wakaimba na nyimbo, na kama wanabisha sisi video tunazo. Haya, wakasema wazee wa kanisa ndio waingie madhabahuni kuchukua kile kiti wakabidhi halmashauri ya dayosisi. Hicho kitendo kilifanyika, wazee wa pale kwenye kiti ambapo kilikuwepo wakahamisha, wakawapa wale wazee wa halmashauri, halmashauri ya dayosisi. Baadaye kiti kikahama. Kilivyohama kinapokuja Mbeya, watu wa kutoka Tukuyu na watu wa Mbeya tukakipokea na kimeenda usharika wa Rwanda. Na naweza nikakwambia ndugu mtangazaji, waliokipokea kile kiti asilimia kubwa ilikuwa sio watu wa Rwanda, ni watu wa kutoka sharika mbalimbali. Na video tunazo, wanapiga na makofi, wanasherekea.
Hadi Wabusokelo walikuwa wengi.
Na ngoma zimepigwa pale.
Ndio.
Haya, ikama ikafika siku ya kilele ambayo ni sherehe ya kusherekea kuhamisha makao makuu. Viongozi wa serikali walikuwepo pale. Wakati huo naibu spika alikuwepo pale. Alikuwepo mkuu wa mkoa nani?
Chalamila.
Chalamila, alikuwepo mkuu wa wilaya. Alikuwepo diwani alikuwepo pale. Haya, walikuwepo maaskofu wastaafu, walikuwepo ambao maaskofu wako kazini, walikuwepo maaskofu kutoka makanisa mengine walialikwa pale, wakiwemo wachungaji wetu wote. Na siku ile siwezi kusahau Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye kwa sasa ni spika wa bunge la Tanzania.
Aliongea siku ile maneno ambayo naweza nikasema ni maneno alikuwa ya kinabii, kwa sababu ndio yanayotukia sasa. Aliongea maneno mazuri sana kutoka kwenye Biblia. Labda kwa kuelewa, ili watu waelewe, hebu mumsikilize kidogo jinsi alivyokuwa ameongea hiyo siku.
Na amesimama hapa askofu mmoja akasema, kabla hujasema neno baya dhidi ya uamuzi huu wa kuhamisha makao makuu, ukaombe kwanza. Sasa kuomba kunaambatana na wewe kulijua neno la Mungu. Maana unaweza kwenda kuomba ukawa unaomba ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaomba kujitia moyo katika kile unachotaka wewe kiwe. Lakini walitokea watu ambao natamani sisi hapa Waluteri tusitoke na tabia za wale watu. Kule anatajwa mtu anaitwa Sanbalat. Kule anatajwa mtu anaitwa Tobia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu waliinuka kinyume na Nehemia. Sasa hata sisi hapa, huyu ni askofu wa watu wote, Waluteri na wengineo. Mungu amewaweka kutuongoza. Huyu wamemchagua, wamemtanguliza mbele kama kiongozi wao. Unatoka we huko na maneno yako unaanzisha vurugu huku kama Tobia na Sanbalat. Tutoke hapa hizo tabia sisi kwanza ambao tuko katika ndugu hii ya KKKT, tusitoke na tabia za Sanbalat na Tobia. Sasa unajua mtu akishaitwa nabii, unajua huyu analeta ujumbe kutoka kwa Bwana. Kumbe Bwana wamenunuliwa na Sanbalat na Tobia. Wachungaji, wasaidizi wa karibu wa baba askofu na sisi waumini, hatutafika mahali ambapo tutatumika na kina Tobia na Sanbalat kutuondoa kwenye mstari wa kuhubiri neno la Mungu, kulifikisha mbali zaidi, kama ambavyo naamini sote tumekuja hapa tukifurahia jambo hili. Iko mistari inayotueleza sisi kama wamoja tunaweza kumrudia Mungu.
Nafikiri sasa umeelewa kitu hapo. Sasa na kwaya zikaalikwa. Leo hii mimi nashangaa kwaya zile zile ambazo zilikuwa zinasherehekea kuhamishwa makao makuu ndio tena zinapinga kwamba makao makuu ya kufuata katiba. Nani tena? Haya, huyu msaidizi wa askofu sasa ambaye ni Geoffrey Mwakihaba amefanya michakato yote na posho amekula na amefanya mpaka amechukua na hela za kuhama kutoka Tukuyu kuja Mbeya. Haya, siku ya mwisho ndo anasema mimi ninaumwa na kusema najiuzuru. Tukio limeandaliwa. Haya, tukio lilifana hujapata kuona. Watu walitoa nasaha mbalimbali, kwaya zikaimba za kutoka sehemu mbalimbali. Leo hii kuna sharika watu walichaguliwa mpaka kwenye kamati, walikuwa wakubwa wa kamati kwa ajili ya huo mchakato. Leo hii tena ndo wameongoza, wanakuja wanasema tumekuja kuchukua kiti kirudi Tukuyu. Kwa utaratibu upi? Kwa utaratibu upi? Kwa sasa sisi vijana, japo imesemekana kwamba kwaya kesha nami sisi ndio inafanya nini, huo ni uongo. Sisi vijana tunaona kabisa kuna changa la macho tumepigwa. Matokeo yake sasa, baada ya mambo yote haya kufanyika, miezi 7 imepita, tuko shwari dayosisi. Baadaye fukuto zinaanza, oh, kiti akikufuata taratibu, sio akifuata katiba, akifuata nini, mgogoro umekuwa. Mwisho wa siku sasa, baba ambaye ndio tulimtegemea kwamba atakuja kutuliza mgogoro, mkuu wa kanisa anakuja na kesi zinaondolewa mahakamani, wanasema mkapatane, wanaenda pale Uyole, wanaenda kufanya uchaguzi.
Kwani mlikuwa mmeenda mahakamani tayari au?
Yeye ndio kesi ilikuwa imeenda mahakamani kwa sababu ikaonekana sasa watu hapa wanataka kunjunga njunga. Ndio maana sasa ikatakiwa sasa kwenda mahakamani ili kupata tafsiri nzuri ya katiba na nini. Lakini mahakama sasa inawasikiliza hawa baba zetu wa kiroho, wakasema nendeni mkapatane.
Mahakama yenyewe inasemaje?
Sasa katika kuja kupatana sasa ndio mkuu wa kanisa anaitisha uchaguzi. Hafanyi lile ambalo mahakama wameamuru kwamba mwendeni mkapatane, anafanya uchaguzi kinyume cha sheria. Sasa utachagueje askofu ndani ya mgogoro? Bado hamjafanya kupatana kwanza. Kwa sababu swala ilikuwa ni kiti kirudi Tukuyu. Na sisi vijana ndilo tulikuwa tunategemea kwamba kiti kirudi Tukuyu, tuwashauri wazee wetu kwamba kama mlikosea, anyway, wachungaji wote mfanye toba kwamba tulikosea, msiseme Mwaikali. Tulikosea kuhamisha kiti kirudi Tukuyu, na tulitegemea kiti kitarudi Tukuyu. Badala yake akirudi kiti unafanyika uchaguzi. Umefanyika uchaguzi sasa ndani ya siku moja.
Wanaenda kuapisha.
Mimi sijawahi kuona. Yaani hata kama mtoto huwezi kumdanganya hivyo. Askofu hapatikani hivyo. Tuko sisi dayosisi ni watoto wa dayosisi muda mrefu.
Ni ngumu.
Askofu ni mchakato, wanatangaza kwa muda mrefu.
Ni mchakato.
Na yani uchaguzi sisi unachukuaga karibia siku 3 wako kuchagua. Uchaguzi umefanyika ndani ya masaa. Imagine kwamba ni nini kimejificha? Kweli ilikuwa ni kiti, ndipo tunaanza kushtuka. Na sasa tulikuwa mahakamani kama unachosema. Mambo mengine wataongea watu wengine.
Sawa, tunaye kijana mwingine hapa kwa hili ambalo unaliona.
Hapo mimi nina hasira.
Wapo watu ambao wanatakiwa kuwapisha. Nani anatakiwa kuwapisha huo uapisho ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni?
Kwa katiba yetu ya Dayosisi ya Konde, mwenye kusimamia shughuli zote za kuapisha ni askofu aliyekuwepo madarakani.
Ndio maana.
Kwa sababu huyo ambaye yupo madarakani anajua faili liko wapi, anamkabidhi mwenzie kwa amani. Lakini matokeo yake tunashangaa nani atakuja kumwapisha, kwa sababu kwa mujibu wa katiba sio hahusiki kumwapisha. Sasa yeye anamuingiza kazini, ila kwa sababu wanalazimisha kwa sababu ya maslahi yao binafsi, ndio maana anafanya hivyo.
Yeye anamuingiza kazini, sio kumwapisha.
Lakini pia kwa nini kwenye mgogoro alafu mambo yanaenda haraka haraka tu, alafu unakuwa mbabe mbabe tu, unaumiza Wakristo?
Kuna nini? Wanatudanganya sisi.
Kwa hiyo tunachoomba waliache kanisa lisipite kwenye misukosuko hiyo. Tumechoka kusikia kelele za aina hiyo. Kwa hiyo
Mnasema kiti kirudishwe, mnafanya uchaguzi.
okay.
Sijaona kabisa.
Ukiangalia chanzo cha huu mgogoro ilikuwa ni kiti kurudi wapi?
Uongo Tukuyu.
Tukuyu. Sasa hivi sio hicho.
Ndio.
Sasa Mwakihaba anaongea nini? Alafu alikuwa msaidizi, kwa nini alijiuzuru? Mbona kutoa sababu? Na kwa nini leo hii anarudi tena madarakani?
Yes. Yes.
Kuna nini hapo?
Hajarudi bado. Hiyo
Lakini pia huyu mheshimiwa mkuu wa kanisa tunachokuja kushangaa, tunasikia tu anapita barabarani, hajaifika makao makuu ya nini?
Yes.
Ya dayosisi. Hawezi kuja kusikiliza kilio cha Wakristo walioko huku mpaka serikali inaingilia. Kwa hiyo ajitathmini pia kwamba je, ni kiongozi bora au sio kiongozi bora, kwa sababu ameshindwa kuendesha nini kanisa. Inawezekana mwanasiasa analeta siasa kwenye kanisa.
Yes.
Huwezi kuingiza siasa kwenye kanisa au kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba jitathmini, lakini pia tunaomba wanaolalamika, hili ni swala la kukaa kama wanandugu, kama wanafamilia, liishe. Tuache kung'aniana vyeo. Kilichopo hapa ni vyeo na maslahi binafsi, sio huduma.
Alafu samahani ndugu mtangazaji, mimi nitakuwa kama naongea sana. Unajua kuna vitu vingine hata katika akili ya kibinadamu tu ya kawaida, hata kama ukusoma shule, kuna vitu natakiwa tujiulize. Kwa sababu unajiuliza huyu makamu wa askofu Geoffrey Mwakihaba, sawa, ndiye aliyekuwa mshauri mkuu wa askofu wakiwa karibu, sawa, mpaka mchakato unaanzishwa kwamba sasa tunahamisha makao makuu, yeye alikuwepo mpaka anakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, sawa. Alafu baadaye, yani mchakato mzima wote umeishafanyika na maposho amekula na hela zote amekula, siku ya siku mwishoni kabisa swala limeisha kabisa, anasema mimi sijaridhishwa na uhamishaji wa makao makuu, alafu na anajiuzuru siku ya mwisho. Kweli hivi mtu mwenye akili timamu?
Hapa ndio aliyehamisha dayosisi.
Kwa hiyo sasa tuangalie hapa, aliyehamisha dayosisi ni Mwakihaba, sio Mwaikali ndiye aliyehamisha kiti. Kwa mimi nilifikiri labda Mwakihaba angetusaidia arudishe kiti, sio kuchaguliwa kuwa askofu. Kwa sababu wewe ndio uliyekuwepo. Kama haukuridhika na ule mchakato, ilikuwa mapema ujiuzuru pale pale mwanzoni, tungeona kwamba kweli huyu baba amenyooka.
mwanzoni.
Sasa mchakato umepita, wewe unakuja kujiuzuru siku ya mwisho kweli? Alafu sasa haya mkutano huo uliofanyika ambao ni batili sasa, hata maamuzi yake tunashangaa tena yamekuwa batili. Basi afadhali basi kwa aibu basi wangeingiwa sasa, Roho Mtakatifu angeingia kwamba tunapochagua askofu sasa basi asiwe huyu, awe ni mtu mwingine. Yaani mtu yule yule ambaye amesababisha machafuko kwenye dayosisi ya Konde, tena unakuja unasema anachaguliwa na kuwa askofu. Hivi unaingia akilini?
Na hapo ndugu mtangazaji, labda kuna vitu vingine samahani kwa sababu nimeingilia kati. Kuna mambo mengine tunaona kabisa Mwakihaba anachokifanya ni kutengeneza uhasi ndani ya kanisa. Kwa sababu ukimfuatilia issue sio kiti, ana issue ya kitu kingine.
Yes. Yeah.
Kwa sababu issue ingekuwa kiti, tungeona swala la kiti linapokwenda na linaisha.
Yes.
Lakini swala la kiti halijaisha. Kipindi kiti hakijaisha, wameingia kwenye masuala ya uchaguzi. Lakini uchaguzi haujaisha, wameingia kwenye utekaji. Kwa sababu hawa wamemteka msaidizi wa askofu huyu na wamemnyang'anya gari.
Sasa nini udanganyifu?
Sasa hii kweli ni kitu anakitaka au ana jambo lingine? Au anahitaji mali za kanisa?
Pale Kyela umefunga, msaidizi wa askofu amewekwa mahabusu pale, amekaa siku 4.
Sasa kuna matukio mengi yanayoendelea juu ya hawa watu. Ndio maana tunasema hawa sio kiti.
Yeah.
Yaani hawa wana kundi lao mbadala la kufanya uasi na mapinduzi ndani ya kanisa.
Na wana shida. Na ni kwa nini wanataka kuingia kibabe?
Yeah.
Maanake kama shida ni kiti, tungejadiliana kuhusu kiti.
Yeah.
Wao wangejadili kuhusu kiti, tungejua kiti kinaishia wapi, kimeanzaje, kimeendaje, kimeishaje. Lakini haya yanayoendelea haya, tunaona kabisa hawa lengo lao sio kiti. Wamefanya utekaji, wameangaliwa tu. Wamekwenda, wamefanya fujo kwa wachungaji makanisani, wameangaliwa tu. Saizi na bahati mbaya au nzuri sijui, itabidi tu labda tuelewe vizuri, hata serikali inaweza ikatusaidia pia. Kwa mfano tunapozungumzia jeshi la polisi, RPC anaweza akatusaidia, kwa sababu mwisho wa siku tunaona Mwakihaba anatumia sana polisi.
Yeah.
Tumeona fujo anazozifanya hapa Mbeya.
Wana nini hapa?
Juzi tumeenda Isanga, tumeona wamekuja askari wanajiita usalama, sijui wanasema wamekuja kuja kumtoa.
Kaimu OCD Mbalizi alijionyesha kabisa yuko upande gani,
Eh.
Ndio, kaimu OCD wa Mbalizi, japo saizi tunasikia ametolewa.
anatoa ripoti. Alikuwa ni kaimu, lakini inaonyesha kabisa kwamba yuko upande
Alionyesha kabisa yuko upande gani.
Eh.
gani.
OCD wa Mbalizi wa
Hata
Kiela.
Kyela
OCD wa
Wakia.
tumeona anachokifanya.
Kyela.
Eh.
Mpaka anatuma magari ya mabomu pale, wanakamatwa wachungaji,
Eh.
Wachungaji
wamewafunga ndani kwa muda mrefu sana. Lakini serikali hapa nini kilichopo nyuma hapa?
Wiki mbili.
Tunashindwa kuelewa hapa.
Aioni hayo?
Ila leo hii
wanapelekwa kazini na polisi.
Eh.
Wapi ilifanyika hiyo kwenye kanisa? Wachungaji wanachukuliwa wanapelekwa polisi nani kwenye vituo vya kazi na polisi.
na bahati mbaya au nzuri, ndio, na bahati mbaya au nzuri, kwa sababu siku zinavyozidi kusogea hao wenzetu tunajaribu kutafuta labda watafute suluhu la nje.
Inatuuma hiyo, inatuuma sana.
Na hata juzi tulipokuwa mahakamani, jaji alishauri wale wanategemea sana ushauri kutoka makanisani, lakini sisi ndio tumeanza kuwa tena na shida. Na tumepewa nafasi ya kwamba tujadiliane kwenye ukumbi wa nje kwanza. Tumalizane tarehe 31 ni kesho kutwa tu, turudi mahakamani tukiwa na majibu sahihi ya watu kupatana. Lakini tangu tumetoka mahakamani tunachokiona sasa, Mwakihaba na kundi lake ndio wanaokwenda kufanya uvamizi makanisani. Juzi tarehe 22 Jumapili wameenda kufanya uvamizi kanisani Isanga. Wamefanya uvamizi pale, bahati nzuri tunashukuru majirani waliokuwepo eneo lile wakajaribu kutetea ile hali, mchungaji watu akakaa salama mpaka mkuu wa jimbo amekwenda pale kumaliza lile tukio. Halijaisha hilo, saizi tunasikia kwenye vyombo vya habari kuna matangazo sijui ya kuapisha, sijui ya kufanya nini. Sasa huu ndio usuluhishi huko nje wanaotaka au upi? Ndio maana tuna wasiwasi hawa kuna nguvu wanaoitumia nje. Yaani kuna kitu wanachodai nyuma yao.
Hata kama Mwakihaba angekuwa ameingia kihalali kwenye
Yes.
Ana haraka ya nini kama ana uhalali wa kuwa askofu?
uchaguzi. Uhamisho unaanzaje kufanya uhamisho? Yaani ni sasa kusema rais leo hii ameshachaguliwa, hajaapishwa, anaanza kuunda baraza la mawaziri. Hiyo kitu haipo.
Yes. Yaani inatushangaza vitu vya ovyo vinafanyika sisi hatuvielewi.
Yaani kuna utaratibu, yaani yeye anafanya uhamisho, mchungaji utoa, huyu toa, huyu toa, wewe nenda wewe, nenda wewe, na hapo hapo anaenda na vyombo vya dola.
Eh. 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 Kuna nini?
Sasa inawezekana huku vyombo vingine vya juu hamuoni anaendelea huku chini, sawa?
Ndio. Eh.
Lakini sasa kwa hii namna hii, kwa mfano hata sisi ambao tunatetea hii hali ya ushwari kanisani, tukisema na sisi sasa tusimame kama wanavyotaka wenzetu, hatuwezi kufika, tutachafuana zaidi.
Ndio. Eh. Hatuwezi kufika.
Wao wamekuwa wachuki zaidi, sio wa kuongea mambo ya kujadiliana yakaisha.
Hatuwezi kufika.
Alafu zaidi mimi kinachonishangaza, kwa nini achonge kiti yeye kama ni askofu wa halali? Na mkutano ule ulimhalalisha kabisa, ulikuwa sahihi. Unachonga kiti cha nini? Unakwenda kuchonga fimbo, unanunua fimbo ya nini wakati fimbo ipo?
Eh. Ndio maana.
Nani mkufu upo, pete ipo.
Sawa.
Kuna haraka gani ambao yeye anautumia? Alafu mahakama, kesi iko mahakamani, alafu nyinyi mnaendelea kufanya vitu vyenu kwa haraka. Kuna haraka gani? Kwa nini asisubiri mahakama itoe maamuzi alafu yeye aendelee na shughuli zake?
Kwa hiyo mnaidharau mahakama.
Sasa sisi vijana tunasema hapana, huyu Mwakihaba nalo jambo lake.
Ndio.
Sio jambo lake kwamba ni kiti. Kiti ni ziada tu, ni njia ambayo amepitia. Kuna kitu anachokitaka, na sisi tunasema kama vijana wa Dayosisi ya Konde hatuhitaji machafuko yatokee kwenye kanisa letu.
Eh. Eh.
Tunahitaji amani.
Yes.
Kama tunahitaji amani, tunamwomba Mwakihaba na kundi lake tufuate utaratibu wa kanisa uliowekwa toka enzi za mababu zetu.
Eh. Yes.
Tufuate, tuulinde. Tuna katiba yetu imesajiliwa, ipo kisheria. Tuilinde katiba yetu na tuifuate.
Sawa. Kwa kumalizia, kulingana na muda wetu, najua tuna vitu vingi sana vya kuongea. Kila mmoja mmoja ningepata hata kwa sekunde chache aweze kusema nini ambacho anataka kifanyike ili kutengeneza amani ya kanisa na ya nchi pia. Karibu.
Mimi ninaona kwamba vijana wasimame kwenye nafasi zao, alafu pia vijana wasiwe wavivu wa kufikiri, wasiwe wavivu wa kusoma vitabu, hata hizi katiba. Maana vijana wangesimama kwenye nafasi zao, haya yote yasingetokea, kwa sababu ni vijana wenye nguvu.
Kwa hiyo vijana ninawaomba sana sana, unapotumiwa kwenda kufanya vitendo vya aibu, tambua kwamba unaizalilisha familia yako pamoja na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kijana, inatakiwa ujitambue, ufanye yale Mungu aliyoyakusudia, kwa sababu vijana ndio tunaowategemea kwenye kanisa na kwenye serikali pia. Kwa hiyo vijana tunaomba wajitambue ili tufike mahali ambapo panatakiwa, tusimamie haki. Usipende sana pesa kijana, tafuta kwa nguvu, usipende pesa ya kupewa kama kupewa. Ile pesa ni ya laana.
Sawa, blaza pale unasemaje?
Ni laana hiyo, usitafute laana kwenye familia.
Asante mama. Mzee unasemaje hapo? Neno lako la mwisho kujenga.
Asante sana. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa wasaa huu. Mwakihaba, uaskofu hautafutwi kwa nguvu kiasi hicho. Kama unautaka uaskofu wewe, ungesubiri wakati wako, ungesubiri Askofu Mwaikali amalize muda wake. Hiyo tarehe 5 unayotangaza kuapishwa wewe, askofu huwa hapatikani kwa njia kama hiyo. Kundi la watu wachache wakajikusanya upande mmoja wakasema wanachagua askofu. Hilo halipo na haliwezi kutokea.
Asante. Mzee hujaongea hapa, karibu.
Asante sana. Unajua watu tumeumia pakubwa. Vijana kama vijana tulitulia sana, tukisubiri suluhisho la viongozi wetu wakubwa wasuluhishe kwa amani, lakini matokeo yake imekuwa ajabu sana. Ngoja nirudi kidogo, samahani, nirudishe kidogo kwa mkuu wetu wa kanisa. Unajua inaumiza sana. Dayosisi yoyote hiyo ni ofisi yako. Unaenda kufikia kwenye ofisi ya serikali, inaingia akilini. Jiulize sana. Yaani kama mkuu wa kanisa nasikia hili, ajiulize maswali mengi sana. Dayosisi yoyote ni nyumba yake. Kwa nini asifikie ofisini akafikia kwenye eneo lingine? Ninachojua sasa hivi, mpaka sasa hivi ninachotambua ni hiki kimoja, kwamba Mwakihaba alikuwa anahamasisha kuhamisha dayosisi kutoka Tukuyu kuja Mbeya ili atafute sababu ya kumtoa mwenzie madarakani kwa namna ya aibu. Isingekuwa hivyo basi angesema jamani tusitishe kwanza, kwa sababu mwenzake alikataa. Yeye ndo msaidizi wake, anahamasisha kuja kiti Mbeya, alafu baadaye huyo huyo anageuka. Jiulize maswali mengi, hata mtangazaji jiulize maswali. Kwa nini huyu aliyekuwa anahamasisha leo anasema hiki kiti hakifai? Kulikuwa na nini huko nyuma? Kama hawawezi huduma ya Mungu wakae pembeni, waendelee wale ambao wanaweza na huduma ya Mungu. Hilo ndo la kwangu.
Asante, tumalize, muda tumeshaenda, tumalize.
Asante ndugu mtangazaji. Ombi langu na ushauri wangu, kama kuna watu wanashauri vibaya kwenye hili, pasipokujali ni viongozi wa serikali au wa kisiasa au watu binafsi, madhara yake yataonekana baada ya amani kupatikana. Hii ni huduma ya Mungu. Aidha taifa litaingia kwenye mgogoro kwa sababu ya watu wachache, au kanisa mgogoro hautaisha. Tunaomba haya mambo yatakuja kutokea baadaye, madhara yake mabaya kwa sababu ya kushauri vibaya, yataanzia kwenye familia mpaka kitaifa, kwa sababu mgogoro viongozi wa serikali wameingilia kati kusuluhisha. Sasa kama tutatenda haki, tutaangalia upande mmoja, tukumbuke Mungu hamtegemei mwanadamu, wala Mungu hapiganiwi, Mungu anajipigania. Kwa hiyo kama Mungu atajipigania, ipo siku, haijalishi ni miaka 3, miaka 10, majibu yatakuja kupatikana ambaye atatulazimisha kuingia kwenye toba kwa ajili ya taifa. Asante.
Sawa, kwa sekunde tumalizie na mzee hapa afu katibu amalize.
Mimi ningependa kutoa ushauri wangu wa mwisho. Saizi kwenye swala la kuomba hela, kukusanya hela, na anakuja mtu mmoja tu kwa sababu ni tajiri, anakuja na gari lake pale na ufanyabiashara wake, anakwenda kwa ajili ya kuchukua hela, anasema za uapisho. Sasa makanisa, katibu taratibu za fedha, makanisa yana watu wake, yana utaratibu wake namna ya ukusanyaji wa fedha. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri, mimi napenda kuwashauri makatibu na washarika wanaojitambua waepukane na makundi ya watu wanaokuja kuchukua hela sharikani. Kipindi hiki cha mgogoro wasubiri maamuzi ya mwisho ya mahakama yatakayosema, ndipo tujue hizi fedha zinatakiwa ziende wapi, zifanye nini. Lakini saizi tunachokiona hapa, kuna shida, watu wanatafuta fedha kikanisa kwa nguvu. Hilo ndo la kwangu la mwisho.